Kidogo nafundishwa moves na jamaa ameingia studio.
Okay.
Na kiasi. Karibu sana Prince Indah.
Asante sana.
Kwa ule ambaye hakufahamu, labda uweze kutueleza Prince Indah ni nani?
Prince Indah ni msanii wa Kenya wa Kijaluo. Lakini sana sana Prince Indah anasikizwa Kenya nzima. Hatuwezi sema Prince Indah ni msanii wa Kijaluo peke yake. Prince Indah anasikizwa Kenya mzima. We Mjaluo, yani mziki hauna ile boundary ya kilugha.
Bora beats tu.
Yeah.
Naona kwamba wewe ni mwanamuziki wa Ohangla.
Yeah, mimi ni mwanamuziki wa Ohangla. Nafanya muziki wa Ohangla, lakini mziki wangu kidogo iko tofauti na kuna ile tofauti Na wale wa kawaida.
Kawaida. Tofauti yake ni ipi?
Tofauti wa mziki wangu, mi na fuse Ohangla na rumba, na fuse Ohangla na afro. Yeah.
Okay.
Yeah.
Safari yako ya mziki imekuwaje? Imetoka wapi? Imeanza vipi?
Miaka 7 iliyopita. Yeah, safari yangu ya mziki imekuwa na changamoto kidogo kidogo, imekuwa rahisi, hatuwezi sema imekuwa rahisi vile, but imekuwa safari ndefu.
Kabla utueleze kwa kirefu kabisa safari yako imekuwaje, kitu gani ambacho kilikutia motisha ukasema mimi sasa ni Prince Indah, nataka niwe Prince Indah, nitetemeshe Ohangla?
Oh. I just wanted to be me. Yeah, okay, mimi kimziki nimefunzwa na Emma Jalamo.
Emma Jalamo.
Emma Jalamo.
Okay.
Mziki wa Ohangla nimefunzwa na Emma Jalamo. Lakini sasa kuna ile talanta mtu ako nayo. So mimi nilikuwa nataka nikuwe mimi kama Prince Indah. So nimekaa kwa Emma Jalamo kwa muda wa miaka 2. And then sasa nikaamua nikue na brand yangu sasa mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Emma amekufunza kwamba uingie ama ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wako?
Okay, hiki ni kitu ambacho kilikuwa ndani yangu, ndani ya moyo wangu, na nilikuwa nimejitolea kuwa ni mziki ndio mimi nitafanya maishani mwangu. Yeah.
Okay, mbona jina Prince Indah?
Okay, mamangu alikuwa ananiita Prince. Yeah. Sasa Indah ni jina la kifamilia.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo huku unafikiria kwamba siku moja labda utakuwa king wa Ohangla. Ukasema kwamba utasimamia tu hapo kwa jina la Prince.
Hey, mimi napenda nikiitwa hivyo vile mamangu alikuwa ananiita hivyo. Yeah.
Mziki ukoje?
Mziki iko sawa kabisa. Unajua mziki ni kama dawa. Mziki ni maisha. Yeah, mziki iko sawa kabisa.
Na Indah, ukisema kwamba mziki ni maisha, ina maana kwamba inakutosheleza wewe kama Prince Indah na familia yako?
Hey, mziki ni maisha.
ama unafanya Tu kama hobby?
Hey, mziki imenitoa mbali sana. Mziki ni maisha. Naweza sema mziki ni maisha yangu mimi. Pasipo mziki mimi sina maisha.
Hakuna.
Yeah.
Ukisema kwamba mziki umekutoa mbali, kwa mtazamaji aweze kufahamu safari yako ya mziki, utuelezee tu kwa kifupi.
Okay, mziki mimi
Imekutoa wapi?
Kimasomo sijasoma vile. Sijafika chuo kikuu.
Okay.
Pasipo mziki sina maisha, sina kazi ingine naweza fanya ili niridhike, hii ndio kazi yangu yenye nafanya pasipo mziki. That's why nasema mziki ni maisha.
Ni kila kitu kwako.
Mziki ni kila kitu kwangu.
Unategemea sana mziki.
Nategemea sana mziki.
Inamaanisha kwamba inakulipa vizuri.
Yeah.
Ukisema kwamba inakulipa vizuri, inakulipa vipi? Kwa shows ama labda kwa
Mziki inanilipa vizuri kwa shows, endorsements. Yeah.
At some point Prince Indah uliona kwamba mimi nitakuwa mwanamuziki maarufu, mwanamuziki mkubwa?
Sikujiona hivyo, lakini nilikuwa najiona nikiwa mwanamuziki. Yeah.
Na vile watu waliweza kupokea, ulihisi vipi? Maanake sio kitu labda ulikuwa umetarajia.
Nafurahia sana. Nafurahia sana na wazidi kupokea kazi yangu. Nami pia sitawa disappoint.
Na Prince Indah, ni lini, ni wakati gani ambapo ulijua kwamba mimi nina mashabiki kindakindaki?
Unajua weza imba tu ukawa unajisikiza mwenyewe bafuni, hujui kama una mashabiki, lakini ni wakati gani ulijua ai, kweli mimi nimeshika nyoyo za watu?
Kuna ule wakati nilienda kuperform Mombasa,
Mahali ambapo utarajii kabisa.
Mahali ambapo sikuwa natarajia matokeo yawe vile kulitokea, lakini umati wenye ulikuwa kule, hata mimi mwenyewe nilishindwa kueleza, hey, umati umetoka wapi? Nikashindwa, ai, kumbe watu wanapenda hivi, watu wamenikubali hivi. Nilishangaa sana, lakini tunashukuru Mungu. Yeah.
Na nimeona kwamba tumekuchezea wimbo wa Mama Watoto kama sijakosea.
Mama Watoto,
Nani ameuandika?
Ni mimi.
Kitu gani ambacho kilikufanya wewe uandike? Je, una mama watoto na wimbo wenyewe unasema nini?
Oh, wimbo wenyewe inamaanisha na is like a proposal song. Nataka ukuwe mama wa mtoto wangu, mama wa watoto wangu. Yeah.
Na si ati umemwandikia mtu like
Of course nimewaandikia mashabiki wangu.
Utaki kusema kwamba umemwandikia mtu fulani?
Okay, sio hivyo. Lakini nimeandika mashabiki wangu. I talk on behalf of my fans. Yeah.
So watu wengi wanautumia labda kuexpress kile kitu ambacho
Kuexpress kile kitu kile ambacho wanataka Hasa wanaume.
hasa hasa wanaume. Okay. Naarifiwa kwa hivi sasa tunaenda kwa wimbo Abebo.
Abebo. Abebo tulifanya na Bahati. Yeah.
Ilikuwaje mkafanya wimbo na Bahati? Maanake Bahati anaimba wimbo tofauti.
Abebo si nyimbo ya kwanza tulifanya na Bahati, ila ilikuwa ni wimbo wa pili.
Kulikuwa na Adhiambo pia.
Kulikuwa na Adhiambo na tukafanya Abebo pia. Isipokuwa tulizifanya zote pamoja. Ni vile tuliamua tufanye Adhiambo kwanza. And then Abebo tutatoa baadaye.
Indah, mbona Bahati? Mbona si wasanii wa Ohangla?
Hata wasanii wa Ohangla nimefanya nao.
Anasema hii Abebo, mbona ukasema nitaka kufanya na Bahati?
Cause napenda vile Bahati anafanya kazi zake.
History behind hiyo Abebo ni gani? Kitu gani ambacho kiliwasukuma nyinyi mkasema tutaandika wimbo wa Abebo? Na Message yake ni nini kabla watazamaji wapate kusikia?
Abebo. Abebo ni inasifia msichana mmoja mrembo, yule unataka kumweka kwako nyumbani. It's like a wedding song. Yeah.
Ni wewe umeandika ama Bahati?
Tuliandika sote.
Okay. Nani aliyemuapproach mwenzake akasema njoo sasa tufanye hii kazi?
Tuliandika sote. Ni Bahati alinitafuta. Yeah.
Na ukamfunza Bahati kuongea Ehe, kwa hivyo
Kijaluo, eh. Lakini hata Diana si ni Mjaluo huyo.
Oh, kwa hivyo lazima anajifunza.
Kwa hivyo, sikumfunza sana.
Oh, aha, no wonder.
Kuna zile alikuja nazo.
Oh, kwa hivyo ni kitu ambacho nakijua. Haya basi mtazamaji, tupate kusikia Abebo. Anasema Abebo, unamtongozea msichana mrembo sana.
Yeah.
Na nyimbo zako zote ni za mapenzi.
Unajua,
Adhiambo, Abebo.
Mapenzi yana run dunia.
Kabisa.
Yeah.
Una miaka mingapi Indah?
Mimi? I'm turning 30 next year.
Wow.
I'm 29.
Karibu. Aya, tupatie Abebo kidogo kabla Tu play.
Abebo.
Tupe mistari kidogo. Ama tubadilishe Lulu. Tucheze Abebo.
So tuimbe Lulu.
Eh? Kuna nyimbo inaitwa Lulu?
Tuimbe Lulu sasa.
Tuimbe Abebo.
Okay.